Asante kwa kuja kunitembelea.
Sawa. Hata mimi pia nashukuru vile vile. Ila najiona sina bahati.
Kwa nini?
Sababu kila nikija hapa shemeji simkuti. Naishia kumuona kwenye picha tu.
Ondoa shaka rafiki yangu. Kuhusu hilo tatizo nakuja muda ambao wewe yuko kazini. Ipo siku utakuja kukutana naye mbona. Poa. Karibu. Karibu mume wangu. Huyu hapa ndo rafiki yangu Fatuma.
Asante.
Ndio kipindi kile nilikuwa nakwambia hapa nakuja hapa hata.
Ah, karibu shem.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mmependezana.
Asante.
Hata mimi pia namuomba Mungu nipate mwanamume kama huyu. Nimpate mwanamume ambaye mchapa kazi, mfanyakazi hodari, mwenye hofu ya Mungu. Namaanisha nimpate good fair husband.
Ni sawa, lakini hizo bio utamwachia nani? Eh? Klabu unavyopenda masaa 24. Kweli utaacha kabisa?
Nitamuomba Mungu nitapata wa kuendana naye. Afu najiona kama vile mtu ambaye sina bahati.
Kwa nini?
Sijui nina gundu, lakini sikati tamaa, nitaendelea kumwomba Mungu ili nimpate wa kufanana naye.
Kabla hujaanza kuporomosha listi ndefu ya vitu unavyotaka mumeo awe navyo, jiulize maswali haya. Mziki wa tabia zangu ninaoendana nao, nitapata connection ya mwanaume kama huyu nayemtaka? Unataka mwanaume mcha Mungu, lakini 24 hours uko baa na klabu. Hiyo connection hata kwa Mungu haipo. Unataka mwanaume hardwork man, wakati wewe ukiamka asubuhi kazi kupiga umbea tu barazani na kuchunguza mwenzako kala nini leo. Wakati wewe uko busy na umbea, wenzako akina Zuena Tewele wanapambana kweli kweli kuzisaka noti. Mungu akiwakutanisha na wale wanaume ma hardwork man, unaanza kulia, oh, Mungu kaniacha, Mungu atanipa kufanana naye. Ukishinda baa na klabu huko ndio utapata kufanana naye. Mungu ndiye anayepanga kila kitu, lakini na wewe jisaidie. Kuna kaumri inabidi uanze kupambania muonekano wako, kuonekana kama mtu anayeweza kumiliki ndoa. Sasa wewe mwaka wa 29 huu bado unavaa nguo kitovu na mapaja nje, alafu bado unahesabu kupata mume bora. Eti good fair husband, mwanaume mwenye future na mchapakazi kweli kweli. Jua tu kuna muonekano wa kumiliki good fair husband na muonekano wa kumiliki mwanaume mnyoa viduku. E bana e. Maana wanasema kumiliki mwanaume mnyoa kiduku ni ishara tosha kuwa haupo serious na mahusiano yako. Bila chenji za muonekano utamilia sana Mungu kuwa kakuacha, kumbe umejiacha mwenyewe. Hakuna mwanaume anayeweza kushabikia mke wake mtarajiwa apige kivazi kinachoonesha vilivyomo ndani. Na kuhakikishia, ukiona mwanaume anashabikia uvaaji wako wa hovyo 100%, hana mpango wote na wewe. Funga vilivyo vyako na uondoke. Hiyo ni party time. Mwanaume yeyote hata awe muuni vipi, mwenye lengo la kutaka kukuoa, atapambana kukubadilisha uwe na muonekano wa kimkemke, ili hata ukikutana na mama yake kibahati mbaya aseme, oh yeah, huyu ndiye my daughter in law. Trust me, badilika. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.